Sasa hizi mzee wangu. Ah, samahani, nilikuwa naomba kwenda chooni.
Umefanikiwa?
Ah, asante, nashukuru sana.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Nafsi mpya oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi
Ah, shemeji. Ah, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana shemeji.
Unajua nyumba imebadilika hii.
Ndio.
Alafu sasa chengine ni kusifu.
Ndio.
Wakati natokea hivi na kuja huku, naona kule kuna matembele mazuri, kuna sijui majani ya maboga. Unajua umejitahidi. Alafu unaonekana kabisa una mkono wa kulima.
Ah, si unajua tena mjini hapa ukikaa lazima uweke mazingira hivyo na kupanda panda mboga mboga, si unajua tena masuala ya mjini.
Sasa hiyo kwa huku sasa, ila kwa kule umeshindwa.
Mm.
Unajua hata mimi binafsi yangu siwezi nikawa nalima kwangu afu nalima na sehemu nyingine.
Mm.
Umeona? Na hilo ndo zaidi lililonileta leo. Unajua lile shamba kule ni kubwa sana.
Mm.
Sasa hivi limekuwa pori. Kwa hiyo itafika siku litatushinda sisi, watakuja watalichukua serikali. Kwa hiyo nikaona mimi nina mzee mwenzangu, kwa nini nisiende nikamshauri, ikiwezekana tuliuze.
Kuuza yani kivipi yani umefikiria yani kivipi yani una...
Kwani mimi nimeona ndio mzee mwenzangu, nimeona bora nije tuliongelee hili swala.
Sasa sikiliza, ngoja nimwite Kipete kwa sababu na yeye ni mtu mzima sasa hivi hatajua kitu gani tunafanya, lakini kusema swala la kuuza kwa kweli sema.
Ah, yupo ndani?
Yupo Kipete,
Sawa, mwite. Eh,
hebu njoo njoo na kiti.
Sasa mimi acha niende nikaombe Mungu, maana kuna mteja wangu anataka nyumba. Kwa hiyo naenda mtaa Farasi, niende nikaangalie.
Sawa, ila usichelewe kurudi, maana na maongezi marefu na wewe leo.
Maongezi gani tena hayo?
Ya kawaida tu yanamhusu yule rafiki yako Mtali.
Ah, mtali. Basi sawa, mimi nitawahi kwa sababu siendi mbali, naenda tu mtaa Farasi hapo. Kwa hiyo nitawahi kurudi, tutaongea.
Sawa, poa.
Haya, poa.
Ah ah. Baza. Ah.
Vipi Faza?
Haya, vipi?
I say, leo umetuota ni?
Ametukumbuka leo baba yako.
Bana, sasa kwa sababu mama yako kasema tukushirikishe na wewe, na mimi nikaona tusidharau kwenye hili swala. Unajua kilichonileta hapa? Si unajua lile shamba letu kule ambalo linatuhusu wote. Sasa nimefikiria, nimeona kwa nini tusiliuze, kwa sababu lishaanza kuwa pori. Mwisho wa siku serikali itakuja kufanyaje? Italichukua.
Uliuze?
Umeona huyu mtoto huyu anatakiwa asome shule nzuri, ikiwezekana tumtoe kwenye shule za Kayumba tumlete kwenye shule za international. Alafu hata wewe kwenye masuala yako unawezekana ukatoka kwenye masuala ya kuosha magari ukaja kule, mimi nimefungua gereji kubwa, kwa hiyo utakuja utakuwa fundi na ikiwezekana utakuja utasimamia, lakini hayo mambo yote yanatakiwa yafanyike nini? Kwa kupata hela. Sijui umenielewa vizuri hapo?
Mm. Jua baba mdogo najaribu kukuelewa, nashindwa. Nakuja hapa unataka shamba liuzwe. Kwa misingi ipi unasema sijui gereji sijui na nini? Bado na make sense. Mbona mapema sana? Sikia basi.
Sasa hii kuonesha kwamba nina uhakika na hilo, usije kuona labda nimekurupuka. Kuna kila kitu.
Hivi shemeji, umefikiria kwa makini sana kuhusu hili swala?
Nimefikiria, yani ni bora tuuze sisi wenyewe, kama nilivyokuambia lile eneo ni kubwa kuliko waje wachukue watu wengine.
Mimi bwana, kuhusu swala la kuuza pale sijaliafiki na wala sihitaji kabisa, kwa sababu lile eneo halina ukubwa kiasi hicho kwamba serikali inaweza katoka huko kutuchukulia kutunyang'anya. Alafu shemeji, ukumbuke mimi nina watoto na watoto ile ndio rasilimali yao. Pia nakumbuka tangu marehemu mume wangu afariki hapa sija kuona ndugu aina yoyote anakuja hapa na nisaidia kwa kitu chochote. Yaani leo tu kurupu tu ulikoamua huko kwamba nakuja kuuza eneo, shemeji, wewe unajiona uko sahihi kweli?
Hebu wewe kweli uko serious?
Si ndio maana nakwambia nimefika hapa.
Acha tamaa. Mama bwana, kama kuna sometime vikao vingine vina maana msingi.
Mimi shemeji bwana, kuhusu hili swala kikweli mimi siafiki kweli.
Wewe si ndio umeitwa hapa tuje tujadiliane? Unaenda wapi sasa? Shemeji, huyu mtoto unamlea vibaya. Basi sawa, mimi leo nitakuwepo, ila karibu nitaondoka. Mimi nitajua mwenyewe nafanya.
Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Ona wanawangazalani.
Unaona kile chumba pale cha kwanza? Nahisi mwenye kile chumba atakuwa anamfahamu vizuri Bianca, kwa sababu kuna siku niliwahi kuja hapa, aliponiona tu alikimbia.
Wewe mtu ukimwona kwa mara nyingine tena, unaweza kumkumbuka?
Ndiyo, namkumbuka kwa sababu si chini ya mara moja huwa akiniona ananikimbia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Hii kazi nitaomba nifanye mimi, kwa sababu kazi yako ushaifanya kwa nafasi kubwa sana. Hii sasa nataka nifanye mimi.
Sawa, haina shida.
Kwa kuwa nimeshapajua hapa, patakuwa kama nyumbani kwangu. Asubuhi, mchana na usiku itakuwa lazima nihudhurie hapa hadi nionane naye.
Sawa, haina shida.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Wewe ndo ambaye ninaoamini sana katika kazi zangu, maana kuna kabinti na kasikiasikia kanaitwa Samaila.
Mkuu, huyo mtoto umemjulia kutoka wapi?
Unajua hilo ndo tatizo lako, kwenye vikao uzulii, umekuwa mtu wa kutegatega tu. Kuna mshirika mpya ambaye amejiunga, ndo akaniambia hizo habari kuhusu huyo binti. Kwa hiyo nahitaji ukanifanyie kazi.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Mjomba huyo. Jambo jambo mjomba.
Sijambo.
Yaani mjomba nikikuonaga wewe mjomba, najua kabisa mjomba wangu una mbambamba. Kwanza mjomba, wewe sio mchoyo eh. Mimi nakukubali, nikupe tu hongera. Na nikikuona wewe mjomba, najua kabisa leo kuna jambo. Haya, niambie mjomba, unataka kunipa nini? Maana ile siku ilikuwa hatari ile. Mama Abedi mwenyewe alikoma. Ile siku nilivimba. Eh? Mama Abedi nimeenda na chai ya jamini. Mjomba, siku umefanya jambo kubwa sana mjomba. Niambie mjomba.
Mjomba, nataka nijue kitu gani unachofanyia kazi.
Hayo mambo ni ya serikali mjomba eh. We mtoto mdogo sana, hebu achana nayo hayo mambo. Sawa mjomba? Mambo ya kiserikali achana nayo.
Mjomba, watu wanalalamika, wanasema wanachukua pesa zao na kazi yao ufanye.
Mjomba naona leo umekosa mada eh. Eh, mjomba leo una jambo. Nilikuwa nakuona mjomba hapo vizuri, lakini mjomba naona kabisa unajambia maji. Maputo yale, maputo yale eh. Leo umekosa jambo mjomba eh.
Una jambo leo. Maputo naona yashaanza kuelea.
Mimi natoka mara moja, lakini maiti iliyokuwa ndani inahitaji ukaizike, kisha ukaifukue baada ya masaa 2 kutimia.
Basi sawa Mkolongwa. Sanda ipi niitumie?
Tumia sanda nyeusi.
Mkolongwa, sanda nyeusi imebaki moja. Na vipi kuhusu maiti ya yule mtoto?
Fanya nilichokuagiza. Tena unapoifukia ile maiti, washa mishumaa miwili, uiache ikiwa inawaka. Angalizo, sihitaji akuone mtu wa aina yeyote wakati unafanya hilo tukio.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Karibu. Na ulivyochoka na ilijua.
Weacha. Yaani hapa paka leo Mtali bado sijamuona. Vipi? Kuna chochote ndani umeandaa?
Kwa kweli bado sijapika. Hapa ndio nataka nikawashe gesi nianze kupika.
Mpaka saa hizi? Okay, sawa. Kuna kitu utakuniambia, utakuniambia nini?
Ndio tuongelee hapa hapa. Twende basi ndani.
Kwa jinsi nilivyochoka mke wangu, kuingia ndani tena saa hizi hata siwezi. Kwani tuwezi tukaongelea hapa? Hapa si nyumbani?
Nilichokuwa nataka nikwambie ni kuhusu yule rafiki yako Mtali.
Oh, Mtali.
Mtali kanitongoza.
Mtali alikutongoza wewe? Ilikuwaje kuwaje, labda ni mlianzaje anzaje yani mpaka mkafikia huko?
Yaani hapo ukiniambia tulianzaje nitakuwa sikuelewi kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui alifikiria kitu gani. Na haya yote yalikuja baada ya wewe kuwa hupatikani.
Kwa msaada wake kwako ulikuwa unahitaji malipo, si ndio? Mlipe. Kwa hili Mtali amenikosea. Sitokubali.
Sasa unaenda
Unajua bwana, wanavyosemaga kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Mi nilikuwa najuaga ni kweli, kumbe sio kweli. Unaweza ukakaa karibu na mahakama alafu ukafanyaje? We mtoto bwana balaa, we mtoto fundi. Alafu pale wanaposema kwamba vibonge wote sio wazito, kuna vibonge vingine wepesi. Kusema ukweli, we mtoto bwana una balaa. Mtoto
Ya kweli hayo unanipanga tu?
Yaani sio uongo. Unaona mimi umri wangu niliokuwa nao kweli nishajipigia mipasi sehemu nyingi, lakini hapa leo we mtoto una balaa. Yaani kuna muda najiuliza huu ungo, kuna muda najiuliza hili beseni au lile bakuli kubwa lile la kuwekea maji.
Inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika NAFSI MPYA Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani?
Sasa unanipanga tu hapa.
Nakupanga? Nachosema ni kweli. Yaani nachotaka kusema, hii safari yangu ilikuwa nikae muda mfupi, niondoke nikaendelee na mambo mengine, lakini kwa niliyoyaona hapa, mimi siondoki. Labda wewe sasa ndo unaambia mimi bwana, wewe ondoka.
Mimi sitaki uondoke bana.
Nikae hapa? Basi unavyosema hivyo unazidi kunichanganya. Na mimi nilivyokuwa mjinga mpaka wananiita midfield kisheti mzee wa bako, walikuwa wanamaanisha. Yani mtoto una balaa, yani mtoto uko vizuri kweli kweli, yani umenichanganya kwa kifupi. Sasa tusiyafanye mambo ya mengi kwa sababu umeshanikubalia na mimi hata huko nilipofikia huko, yani sasa hivi nitakuwa sky kabisa, naenda tu nafanya mambo yangu alionileta, nikitoka huko narudi hapa na kuja kujipigia nafasi yangu.
Na huo nawahi kuja.
Basi subiri nibadilishe nguo tuendelee na mechi nyingine.
Hivi wewe yaani unaona rahisi ndio?
Sasa mwanangu jana utakofanya nini na mshikaji wangu? Yaani katika siku ambayo utakapoharibu leo.
Nisikilize. Nisikilize Kipete. Mimi nina miemko yangu bwana. Eh? Mimi nina miemko yangu. Mimi nishakamata kiposongo changu nashindwa kumpeleka geto. Nataka nikamtoe tu. Mimi namtoa tu. Eh? Yaani mimi nashindwa kufanya mambo yangu rafiki yangu kwa sababu ya yule mtu wako. Yaani una bahati kwa sababu pale kulikuwa na mtu tu. Umeelewa? Lakini mimi ningemtoa yule.
Sasa nengeneka tu mwanangu. Sikujishaua tu mchana kamtoe. Ukionekana mimi sipo.
Unasemaje?
Jalala kukataa mara tatu ni kama Petro alivyomkataa Yesu haki ya Mungu.
Unataka kuniuka? Eh? Wewe nitachukua mzigo nitapeleka kwa mama yako.
Swali kuna Oya. Sijui mule. Ah ah. Wewe unajua nakimbilia nini?
Oya.
NAFSI MPYA oh. NAFSI MPYA ah. NAFSI MPYA oh. Ona. Inahangaika, inahangaika.
Kibeku. Kibeku. Mkolongwa, kwa kazi ulionipa ya kufukua kaburi ya yule maiti, katika nilipofukua ile kaburi nimekutana na sanda nyeusi hapa.
Hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa nakutuma tena, nenda kaifukie hiyo sanda, alafu utaenda kuifukua baada ya siku 2, maana nafsi iliyozikiwa hiyo sanda ni muhimu sana kwa kipindi hichi.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe.
Nilijua tu kama utakuja, ila safari hii najua kuna mtu amekutuma. Huyo aliyokutuma anijui mimi vizuri, ila wewe unanijua mimi vizuri. Ehe, kuna shida gani?
Leo nimekuja kivingine kabisa, nimekuja kuchukua wewe tupotee mbali.
Unahisi unaniweza?
Ndio.
Wewe ngoja kwanza nikakupe adhabu kama masaa mawili, nikisha kutoa sasa utaniheshimu vizuri.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, NAFSI MPYA oh, ona.
Wajamo, mume wangu. Sasa nakimbizwa na nini? Mbona huko hamna mtu wala huko hamna mtu?
NAFSI MPYA oh, ona. Inahangaika.
Nataka kujua sababu iliyokufanya ulipomuona Bianca pale njiani umkimbie.
Kwa Big Brother mwenyewe hata sielewi kilichomfanya nimkimbie nini. Kwa sababu baada ya kumuona tu nimejikuta nakimbia, sijui sababu ni ipi.
Aha. Basi leo mimi nataka nikufanye kitu kisababisha ukumbuke kilichofanya pale ukimbia ule ni nini. Umeona ule mkondo wa bahari? Nitakufunga kamba ukae pale chini siku 2. Alafu ndo nikutoe. Na mimi ukitoka hapo kumbukumbu zako zote zitarudi na utajua sababu ni nini kilichofanya pale umkimbie.
Baridi Big Brother, ngoja nikwambie ukweli mzima ambao ninaofahamu. Bianca ndio mimi namjua na nina ugomvi naye, ndio maana hata pale nilipokutana naye nikaamua kumkimbia kwa sababu tu ya kukopesha shari. Ni hivyo tu.
Bianca anaishi wapi?
Tafalasi.
Nataka unipeleke.
Sawa.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Hadunia, dunia, hadunia ina mambo dunia, hadunia, dunia, hadunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Basi na wewe ukianzaga kudeka mpaka na mimi nakuwa kama naanza kuchanganyikiwa. Nimeshakwambia narudi, wewe wasiwasi wako wa nini?
Utachelewa bwana kurudi.
Hapana bwana, mimi nimeshakwambia kuna kitu nakifuatilia. Kikisha kaa sawa tu hicho kitu, mi pale ndo nahamia. Yaani moja kwa moja sitoki tena kuanzia.
Bwana, mimi nataka sasa hivi bwana, twende.
Ah bwana, njoo kwangu. Ondoa hofu bwana. Sawa? Mimi nikitoka tu huko moja kwa moja nakuja pale. Sawa?
Usichelewe basi.
Haya, sio nakasirika kasirika na wewe. Bye eh.
Sasa vipi?
Vipi kuhusu nini yani?
Sasa si mbona kuna mwanamke unamkumbatia hivi?
Na unamaanisha yule?
Eh.
Yule ni kiposongo wangu.
Nani?
Kiposongo wangu yule. Yaani mama la mama.
Aha.
Yani kwa kifupi lile goma langu.
Mimi yule umeona yule? Mimi yule mwanamke wangu yule.
Mtu wako?
Eh.
Sasa mtu wako wewe inakuwaje wewe na mimi?
Sasa mimi yule demu namkubali kichizi yani.
Ha?
Eh, japokuwa ndo sijapiga yani.
Hebu nisikilize nikwambie. Unaona unatumia mfumo gani?
Mimi mzee wa mihemko.
Aha. Nisikilize nikwambie, wewe utakuwa unakaa nafasi ya kipa. Afu hizo za kizamani. Mimi unavyoniona mwenzio hapa, mimi ni midfield kisheti namba 8, nagawa upendo tu kama kawaida. Yaani ninavyokuambia hapa toka nije hata siku 4 bado, lakini nishajipigia mipasi yangu. Wewe umezaliwa hapa unaweza ukakuta. Oya, mimi ndo maana katika maisha yangu sipendi kuwa kipa.
Nisikilize Faza. Wewe cheza namba yako na mimi nacheza namba yangu.
Oya babu, unataka bato? Nisikilize nikwambie, kwanza mpaka sasa hivi ushachukua goli hizi, yani 3-0, afu unambii kitu. Nisikilize sasa nikwambie, wakati unatoka hivi unakuja huku, si ulisema kwamba mimi fadha yako? Kwa hiyo mimi kama fadha yako, yule mama yako. Kwa hiyo inabidi umheshimu sasa. Inabidi umheshimu.
Ah, tena vingine vipi hawa? Yaani mademu hawa. Mtu kaja juzi tu, yani siku moja, siku ya pili, hii mtu kashapiga. Ah. Ah. Ah.
We, unaenda wapi?
Si basi niingie ndani nipumzike.
Uingie ndani ukafanya baada ya kuyatinginya huko unataka uingie ndani. Kwa hiyo wewe umeshindwa kuwa na kifua, ukawa mvumilivu, ukamfuata mwanamume mwenzio mkaongea kwa pole, umeenda kufanya fujo, umeshaenda kunizaisha kwa rafiki yangu mimi. Yule mjengezi mwenzangu tunaheshimiana.
Sikiliza basi. Mimi sijafanya hicho unachofikiria. Yaani hicho ninachokusudia mimi sijafanya unachofikiria.
Haujafanya. Ungekuwa hujafanya, kilichokuwa kinakukimbiza kule njiani mkuku mkuku nini mpaka mimi mke wako ukashindwa kunijua? Ni kitu gani?
Ndio maana nimekwambia hivi, tutaongea mke wangu kuliko kuongea hapa tutanjazia watu nje hapa. Tutaongea tusipini niingie ndani, tutakaa tuongee tuyamalize. Hapo unanijazia watu. Sawa? Acha niingie ndani.
Bwana wewe. Yaani tulikotoka ushanitibua. Halafu nataka kunipelemba pelemba unipeleke huko. Siendi.
Mke wangu, naomba utambue kwamba hapa ni barabarani. Usifanye hivyo, unaweza ukajaza watu. Mimi lengo langu nataka twende kule kwa mke wa Mtali ili ukajua kama mimi sijafika kule. Lengo langu tu ni kutaka kwamba nyumbani kuwe na amani.
Yaani hapa nimekaa nimefikiria hata huko tunakoenda hatutapata mwafaka. Kwa hiyo
Inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika nafsi mpya amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa.
Karibuni.
Ah, sister. Sina maneno mengi ya kuzungumza. Ila nimekuletea mgeni. Big Blaza. Hii ndio sehemu ambayo alikuwa anaishi Bianca.
Naitwa Filali Ligogi. Ni mwenyeji wa Makambako. Safari yangu hadi kuja Dar nimekuja kutafuta mpenzi wangu. Na baada ya kufuatilia sana nimeelekezwa kwamba alikuwa anaishi hapa.
Sasa huyo mpenzi wako alikwambia anaishi hapa ni nani?
Kitendo cha mpaka mimi kufika hapa, basi ni asilimia kubwa sana mpenzi wangu alikuwa anaishi hapa. Mimi mpenzi wangu anaitwa Bianca. Na nilivyoambiwa hapa alikuwa anafanya kazi za ndani.
Bianca? Bianca hapa kwangu hayupo, ni muda mrefu sana.
Raia. Yaani leo umeingia 18 leo. Umeakanyaga leo na leo utaacha ndala live bila chenga unaacha ndala leo. Leo bila sasampa leo utoki. Kijana, una kesi kubwa sana. Unahujumu nchi. Unahujumu nchi. Eh? Umeitapeli Tanzania. Eh? Nchi inakutafuta wewe. Wewe leo umejambia maji na maputo yale yanaelea. Una kesi kubwa sana. Nchi imekaa siku 3 inaomboleza kwa ajili yako. Eh? Nchi haikupati, inakutafuta wewe. Kazi hazifanyiki. Eh? Tunadaiwa. Uchumi wa nchi umeshuka kwa ajili yako wewe. Eh? Sasa leo bila sasampa leo utoke hapa.
Sasa afande, mimi kosa langu lipi hapa?
Anyie. Eti mimi najinza data. Kubwa zima, bonge la baba na midevu yake ya jinza data. Eh? Mimi ni mtoto wa 2000 ndo havina akili, umri hadi mibabe mizima na inajichetua. Eh? Ina maana hujui kosa lako. Nisikilize nikwambie. Sisi serikali tumekutafuta pia kuona. Kwa nini umeonekana kirahisi? Eh? Ina maana nyinyi ni waongo, wewe na familia yako ni waongo. Kwa nini waongo? Sasa umejambia maji. Leo bila sasampa utoke. Jiongeze ili utoke. Kwa sababu serikali sisi sio watu wa mchezo mchezo kabisa. Eh.
Afande, mimi sina hela.
Wewe utaenda kwenye debe wewe. Eh? Wewe una 3,000, 3,000 una? Eh? Hebu angalia hata 3,000 hapo. Eh? Ili hii kesi sio kubwa. Mimi najua jinsi ya kuifuta. Angalia hata 3,000.
Nimekwambia afande sina hela. Sawa.
Sasa kinachofuata wewe ni kukamatwa na kwenda jela. Jiandae kesho asubuhi napigiwa polisi. Sawa? Nyinyi ndio mnapenda kuacha ndala nyinyi. Ah. Sasa kwa nini tunapewa kazi na watu hawa hawana hela? Eh? Hata 3,000 hana. Buku nayo hana. Mimi mama Bedi nitaenda yaani wewe huyu kashajambia maji huyu. Mimi mwenyewe nishajambia maji hapa Mabedi je kule. Andae 3,000 na yule Mabedi.
Labda uniambie unamzungumzia Bianca yupi?
Bianca unayemfahamu wewe ndo Bianca anayemtafuta mimi.
Mara mwisho kuonana na Bianca ilikuwa ni siku ya harusi yake. Tofauti na hapo, Bianca sijawahi kuonana naye tena.
Wataka kuniambia Bianca ameolewa? Nani mwanaume gani alimuoa Bianca?
Hapana, Bianca hakuolewa, na ndo maana Mpaka sasa hapa kwangu hayupo.
Baba mchungaji, kwanza samahani kwa kilichotokea, sababu hata mimi mpaka saa hizi sielewi, nashindwa kung'amua chochote kwa hichi ambacho kimetokea.
Sahihi.
Hata hapa ninapoongea, baba mchungaji, Bianca kwangu hayupo na hata sijui alipoelekea.
Kweli haujui chochote ambacho kinaendelea katikati yao au katikati yake yeye, hujui chochote ambacho kinaendelea, kakumbwa na nini mpaka ikawa hivyo?
Kiukweli baba mchungaji, sifahamu chochote
Na je, bwana harusi yuko sehemu gani?
kuhusu bwana harusi. Hivi ninavyoongea na wewe, nashindwa hata kumpokelea simu zake kwa sababu amekuwa ni mtu wa kunipigia simu nyingi sana. Nashindwa kuzipokea kutokana na kwamba sina cha kumjibu.
Okay, sawa. Labda nikwambie kitu kimoja. Naweza nikazungumza jambo kusema, unajua kanisani watu walikuwa ni wengi sana. Labda nikwambie jambo moja kwamba ndoa ya Bianca ni ndoa ambayo ilikuwa imebarikiwa sana, kwa sababu toka nimeanza kufungisha ndoa katika mahali hapa sikuwahi kuona umati wa watu ukijaa kama hivi. Kwa hiyo kwa akili ya kibinadamu niliona kwamba hii ndoa imebarikiwa sana, Mungu alikuwa anaenda kubariki au Mungu atakuwa amefanya vitu vikubwa sana. Shetani pia ana makusudi yake, sawa? Shetani ana makusudi. Kwa Mungu anaweza akawa amewaandalia jambo hawa watu wawili kwamba wangekutana, Mungu akawaweka katika, wakawa mwili mmoja. Shetani akaona mbele yao kuna safari yao, safari ya mafanikio yao, akaona kuna jambo Mungu amewaandalia, na ndio maana ameandaa mpango, wameanza kufarakana. Hata hii ndoa haujaiona hapa. Usianze kutafuta sehemu ya kulalamikia kwamba ukamlaumu bi harusi kwamba amefanya yeye au ukamlaumu bwana harusi kwamba amefanya yeye. Hapana, lakini cha msingi ni sisi tunafanya nini. Mungu anaenda kufanya jambo. Nikupe ushuhuda mmoja. Kuna ndoa moja ilivunjika, naweza nikasema nikatumia hayo maneno, haikufungwa, ilikuwa inafanana na hata hii unayonielezea. Ilikuwa ni siku ya ndoa, lakini ule muda ulipokuwa unakaribia kufika, bi harusi aliugua ghafla. Kwa hiyo ilibidi tusitishe, lakini Mungu aliingilia kati, mambo yakakaa sawa. Kupitia huu ushuhuda ambao nimekuambia, hata Bianca ninaamini mkono wa Mungu utaenda kumgusa na kila kitu kitaenda kukaa sawa. Cha msingi ni wewe kuwa na imani, cha msingi ni wewe kuwa mwana maombi, waombee, waweke katika moyo wako, waombee. Sijui unanielewa? Ukifuatilia katika kisa, hata Sara alisubiri muda mrefu sana Mungu afanye jambo. Sijui unanielewa? Lakini japokuwa na changamoto walizokuwa wanapitia, changamoto zote walizokuwa wanapita, lakini Mungu alikuja kuwaonekania mwishoni sana. Kwa hiyo hata hili unaweza ukapita changamoto nyingi hapa katikati, lakini baadaye Mungu atazilisha jambo lake litakwenda kukaa sawa. Nafikiri kupitia hapo utakuwa umenielewa sahihi. Nafikiri usogee tuombe pamoja, alafu tuone Mungu anaenda kufanya nini. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako wewe mwaminifu, ambaye tunakiri ya kwamba hatuna Mungu ambaye anaweza kutusaidia zaidi yako. E Mungu, tunakuja mbele zako, tunaomba Mungu katusaidie kwa akili zetu. E Bwana, kama binadamu tumefika mwisho, lakini Mungu tunaliweka jambo hili mikononi mwako. Tuna hakika ya kwamba Mungu, mkono wako utakwenda kunyoosha na kila kitu kitakuwa sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa kuwa utakwenda kufanya, na sifa na utukufu Bwana zitakurudia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, seme amen. Barikiwe sana.
Asante.
Barikiwe sana. Una amani sasa eh?
Na amani.
Amen. Ubarikiwe sana. Haya, uende na amani ya Bwana. Amen.
Dada, kwa unavyoniangalia, umbali wa safari yangu nilipotoka kuja kutafuta mpenzi wangu na hayo maneno yako nayoambia, unahisi kirahisi tumeweza kuelewa?
Kwa nini usinielewe? Kwa sababu nimekupa maelezo yanayojitosheleza na sina kitu kingine cha kukwambia tofauti na hicho. Lakini kukusaidia, kuna rafiki yake ambaye siku ya harusi yake alimsimamia. Ukimpata huyo msichana unaweza ukajua Bianca alipo. Ila kwa upande wangu sifahamu chochote.
Unamfahamu rafiki yake?
Nampataje?
Kuna mtaa mmoja unaitwa kwa Wasomi. Nadhani ukifika pale huwezi ukamkosa.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh, nafsi mpya.
Oh. Sijamaliza bado.
Nafsi mpya.
Oa mwanangu Jalala sometimes yani kama mtoto mshikaji wangu.
He? Oya. Kwa tulivyotoka kule si ndio kusema oh, tunasema kule jawabu nini tu tulete akili mpya. Vipi sasa mbona unaleta mambo hayo hayo? Eh? Mbona unaleta hadithi hizo hizo wewe? Oya nisikilize, mimi mwenyewe hapa kichwa changu kimevuruga kishenzi yani. Sasa kuna vitu ushanifelisha ujue. Mwanangu mimi leo nilikuwa na miemko yangu ujue. Nilikuwa nilishakamata kabisa kiposongo changu mimi nikapale nikamaliza mambo yangu mambo yaende fresh.
Hivyo katika kichwa chako unajua umevurugwa kuliko mimi au sio? Wewe unaonaje? Oa babu, mwenyewe nimevurugwa kushinda wewe.
Kama vipi? Wewe usiku unalala kule.
Wapi?
Si geto? Wewe unaenda kulala geto kule. Unaenda kulala na mtu wako kule.
Sikiliza. Wewe unajua kabisa mimi kwa sababu gani nalala nyumbani. Wewe unataka mimi nitoke ba mdogo auze nyumba ile? Au achana na msala wewe. Mwanangu. Oh, nakumbuka hapa katikati nilikuwa na bifu na mshikaji mmoja hivi. Anajiita Zuchu. Anavaa mikote hivi kama misomisondo.
Zuchu.
Eh, yule kama kafetuka hivi.
Sasa pale kuna mazingira gani sasa? Kakuletea wauni au?
Ah, so auni yule si mwanangu tunagombania mchumba. Yaani kuna demu wangu mimi, si unajua ule Zuchu ajifanyia mwenyewe anamkubali, akaja mpaka kwako akakutolea mikalama kibao kama unakumbuka. Lakini asa umesikia askari wangu? Tuachane na mimi yule demu mwanangu ndo alikuwa demu wangu afu nilikuwa namuelewa ile ile.
Manka. Ah, kile kidemu dreadlocks kile nini kile Jamaican ile nini?
Oa, uweze amini mwanangu, yule demu mwanangu ni mchawi mwanga.
Eh?
Oa baba ni mchawi.
Wewe umejuaje?
Mimi kuna siku moja nilikuwa naye chini kule kwenye mikoko.
Mbona sasa hivi sikuelewi? Hauna muda na mimi, umebadilika. Nini kinaendelea?
Tatizo nini kipenzi changu?
Alafu huyu mwanamke unaishi naye pale ndani ni nani?
Mwanamke gani? Mimi sina mwanamke yote zaidi yako. Unalijua hilo Manka.
Hauwezi kunidanganya kwa lolote. Ninajua una mwanamke pale. Isitoshe yule mwanamke hana uhai.
Wewe umefikaje nyumbani? Eh? Kwa hiyo sasa hivi una mchezo kuja bila kunipigia simu, unakuja kuja tu. Ah, mimi siishi na mwanamke yote, alafu nisikilize. Mimi sikuelewi unajua.
Hauwezi kunielewa. Nikupe tu habari. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Endelea kuishi na hiyo maiti yako.
Sema hatari wewe. Wachawi wewe. Maiti wewe.
Nini sasa tunaanza kuchaziana naye mwanangu?
Nini? Achana na mimi wewe. Vipi wewe?
Mahakama yangu imekuchagua uwe wakili wa kudumu. Baada ya kujiridhisha hauna kesi yoyote kwa Bianca.
Nafurahi kusikia hivyo. Kwa maana wewe ndio umezungumza hivyo, basi haina shida, mimi nakubaliana na wewe. Je, vipi mimi nikiona kesi zangu huko mtaani, naweza nikaleta hapa nikaanza kuhukumu watu?
Kesi zako unaweza kuzileta, ila kabla hujaleta natakiwa unipe taarifa kwanza, ili niangalie uzito wake. Baada ya kujiridhisha nitakwambia uzilete, na kama zitakuwa zina uzito wote, basi utamalizana nazo huko mtaani.
Sawa. Jukumu langu ni kuhakikisha na kusikiliza kwa kila kitu sasa hivi, kwa sababu ndio kiongozi wangu. Kwa kila kauli ambayo utakayonipa basi nitakuwa naitii.
Naona umerudi tena. Ina maana kuwa kazi yako bado hujaimaliza.
Ni kweli nimerudi tena, lakini kwa sasa nipo kikazi zaidi, maana baba yangu wote wamekimbilia huko.
Basi sawa, mimi kazi yangu nimeshaimaliza, kwa hiyo muda wowote naweza nikaondoka.
Ni vizuri sana kama kazi yako umeshaimaliza, wewe unaweza ukarudi ukapumzika. Mimi bado nipo huko, naendelea na kazi yangu ambayo imenileta tena huko.
Haya, sawa.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Haya Samaila, unatoka wapi wewe saizi?
Mama, natoka kwenye mihangaiko yangu.
Mihangaiko? Afu wewe Samaila unapenda kuzurura wewe. Hivi uchoki ulipo hapo? Anacho kikombe umekitoa?
Huyu mtoto ni mshirikina, kwa hiyo nimemgeuza kikombe kama saa 2 hivi atajifunza.
Samaila, usiwafanyie hivyo wenzio.
Huyu ni mchawi, itabidi aache uchawi.
Haya, haya twende.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo.
Kwa nini umenileta huku?
Hii ni mahakama yangu, tena mahakama tukufu, ila tu siku ya leo sina wakili na wala sina kijana wa baraza, ila sehemu zote hizo itasimamia mimi. Ina maana mimi nitakuwa kama hakimu na mimi pia nitakuwa kama wakili na sio mtetezi. Dhumuni ya kuleta hapa nilikuwa nataka kujua Bianca unamfahamu vipi?
Bianca ni rafiki yangu.
Basi bila shaka kile ninachokitafuta naenda kukipata sasa. Mimi naitwa Ferrari, ni mchumba wake na Bianca, tunaishi kijiji kimoja. Lengo la kuja hapa mjini ni kumtafuta Bianca, na kwenye maelekezo yangu baada ya kutafuta sana, nimeambiwa wewe ni rafiki wa karibu sana. Kwa hiyo nataka kujua Bianca nampata wapi?
He, oya babu vipi?
Faza, nimekwambia vipi? Kila mtu acheze namba yake. Wewe piga namba yako na mimi napiga namba yangu. Maisha yaendelee.
Ha? Babu, kumbe lile bato bado unalo tu. Mimi nikajua basi ameisha. Unajua usichokijua? Sisi ma midfield wenzio tukishacheza mechi, tukishapata goli zetu tatu, waga kila kitu kinafanya kinaishia pale. Sasa wewe unataka kuweka kisasi kama Simba na Yanga? Hebu muangalie huyo. Oya babu vipi wewe? Oya, mi kazi yangu kugawa upendo tu, sina baya yani.
Huyu vipi huyu?
Vipi nini wewe? Nisikilize nikwambie mwanangu, yani utanishangaa sana na bado. Yani kama kawaida tunajipigia tu mipasi yangu kama kawaida, na wewe endelea kwa kama golikipa Aishi Manula.
Faza, yani hapa mwendo wa miemko tu.
Ah, mwendo wa miemko au sio? Sasa sikiliza, utaamini yani jinsi nitakavyokuwa najipigia mipasi yangu kama kawaida tu. Haya, haya. Unaionaje hiyo? Inauma eh?
Vipi huyu? Yote kataka ule mwanamke rafiki yangu ule. Hii. Lakini poa. Mtu kuja kumfanya kitu siku moja huyu. Hapa ni kuendeleza miemko.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh.
Hata mimi mwenyewe sifahamu hata anapatikana wapi.
Kwa sababu ilikuwa mara ya mwisho ile siku ambao anataka afunge ndoa ile, ndo mara ya mwisho mimi kuonana naye Bianca. Kwa kweli sifahamu.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyo mtu ambaye alikuwa anataka kumuoa, wewe unamfahamu vizuri?
Nikimuona nitamkumbuka, ila napokaa sipafahamu, kwa sababu mahusiano yao hayakuwa ya muda mrefu mpaka inafikia hatua ya kutaka kufunga ndoa. Cha kukusaidia labda, nina picha hapa ya yule dereva babu harusi nilipiga ile siku ambao anataka kufunga ndoa, huenda ikakusaidia.
Naomba nione hiyo picha.
Hii hapa.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi wachafu.
Nitaitaka hii picha.
Sawa, naweza kwenda sasa?
Unaweza ukaenda, ila siku ya Jumatano inatakiwa uwasili tena hapa mahakamani.
Sawa.
Vipi kuhusu
Yaani wewe kukumbatiana na faza pale hadharani kabisa, mbele za watu vile. Eh? Yule si kama babako yule.
Kwa hiyo wewe mimi kukumbatiana na babu sijui na babangu wewe nakuma.
Wewe unajua, eh? Mimi mara ngapi nakwambia hisia zangu wewe? Eh? Kila siku mimi nakuja pale na kueleza mimi na miemko yangu, eh? Mimi nakueleza habari za miemko yangu. Kwa nini unielewi? Unaenda kukumbatiana na wazee wale.
Mimi hapa sitaki hata hisia. Mimi nataka afule mzee ana maokoto, sio kama wewe. Yaani tantalia tantalila nyingi, afu hela huna. Yaani umejaliwa tu. Afu mfukoni kitu hamna. Yaani hapo ulipo umepauka yaani wewe.
Unajua mimi nilikuwa nakuona kama una akili hivi. Eh? Wewe mbona kama mwanamke wa kizamani wewe? Eh? Hivi wewe unajielewa kweli wewe Lamia? Sawa, hela ndo na mizee kama ile. Si babu yule. Eh?
Babu ni wa kizamani, ni wa kisasa, haikuhusu. Alafu sasa wewe hujui kwa kitu, yaani wewe hujui kitu gani mimi nimefuata kule mzee sasa. Yaani nilichofuata kule mzee wewe huna. Alafu kwanza yule mzee hana mambo mengi. Unavyomuona pesa ipo, afu ana tantalila tantalila nyingi kama wewe, mikelele mikelele, afu hela hamna. Kwanza yule kimoja kakaa pembeni.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa
Kipete, afadhali nimekuona mwanangu. Mimi pale nimeshapata mteja, maana naona bora tu tuuze.
Basi sawa mama, jambo zuri. Vipi, umechukua mawasiliano naye?
Ndiyo.
Ndiyo mama, maana mimi mwenyewe kiukweli nimepachoka pale, na ukiangalia na sakata la baba mdogo hili ndo kabisa sina imani napo pale. Hapa nataka niwasiliane na Jomo, kama wewe mteja atakuwa wa uhakika, atutafutie nyumba siku ya leo leo, ila tupate maeneo ya karibu na hapa. Na baba mdogo pia ile jambo tusimshirikishe, asijue. Yaani hata tunapokwenda baba mdogo hatakiwi kabisa kupajua.
Sasa tutakuwa umefanya la maana, maana pale naona matatizo yanazidi kuongezeka tu. Yaani cha msingi bora tu tuuze, tuepukane na majanga ya pale.
Mama, bora tubaki pale pale, maana ninapohamia ni pabaya zaidi.
Samaila, acha tukaangalie sehemu nyingine, angalau tupunguze matatizo ambayo tukuta.
Achana naye bwana. Basi sawa.
Nisikilize. Yaani hapo nilichokuelewa kitu hiki kimoja. Hiki kimoja tu. Cha hiyo kimoja hiyo.
Umeelewa sio? Lakini sisi wazee wa miemko hela hatuiti sasampa. Sasampa wanaitao majirani zetu, wanawake kujidownload. Umeelewa sio? Sisi hela tunaita madusko au unyoya. Na unyoya ukiuchezea ukipita upepo tu umepeperuka. Mimi langu siwezi kuichezea ovyo. Umeelewa sio? Ndio maana nakwambiaje, pointi ambayo mimi nimeelewa kutoka kwako ni moja tu. Ya hiyo kimoja.
Hivyo wewe una hela za kuita sasampa? Kwanza mwenyewe tu ushazishusha vile hivyo hela vyako unavyovitafuta. Hivi hela nao kawaite vidusko.
Wewe sio issue hela. Nimekuelewa kwenye issue hii moja. Kimoja chali ndo nawataka wewe, si ndio?
Una hilo tu au kuna lingine? Mimi naondoka zangu.
Kumbe ule mzee alisema, oh, najipiga mipasi zangu sijui na nini, kiungo sijui nini, kiungo gani sijui kajiita. Mimi fidi sijui kisheti, kumbe ana lolote. Kimoja chali. Ah, sijui oh, mipasi sijui nini na nini. Dadeki. Sisi ni wazee wa miemko. Mimi nipige kimoja afu nilale. Wewe unanijua unanisikia. Sasa mzee atanikoma.
Ni chombo tunachosafiri mimi nawe, hayo ndo mapenzi. Mapenzi ni ya wawili, watatu shetani. Mimi nawe tuko kamili, asojua ni nani. Nakupa kila unachotaka, nakupa hani, na wewe unanipa kila nachotaka, unanipa. Nakupa kila nachotaka, nakupa hani, na wewe unanipa kila nachotaka, unanipa.
Gift, ukiniambia hiyo nyimbo nikumbusha mbali sana. Huwa namkumbuka Bianca wangu. Na kwa nini unapenda kuniimbia hiyo nyimbo tukiwa pamoja?
Hata mi pia huimba pale ninapomkumbuka dada yangu, kwa sababu alipenda sana kuniimbia hii nyimbo tukiwa pamoja.
Basi jitahidi ukiwa na mimi usiniimbie hiyo nyimbo, maana huwa inaniumiza sana.
Alafu kuna mtu mwingine nahisi naye pia namfahamu Bianca.
Ni nani?
Simfahamu kwa jina, lakini naweza nikakuonesha.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani?
Unakaa mbali.
Mbali wapi? Mbona tushafika? Sasa nisikilize, yaani ninavyokuambia mimi nina nyumba, nina nyumba. Nyumba yangu ndio hiyo hapo.
Kwa hiyo mimi ndo kwako?
Eh, hiyo ndio nyumba yangu hiyo.
Jamani mimi, mashallah.
Bwana. Umeona mambo anafanya babako?
Amuona.
Mzee sio vipi rafiki yangu?
Sasa wewe unafikiri mtu kama mimi kweli hapa mjini naweza nikashindwa kuwa na kijumba kama hiki?
Mimi ndo nataka nishangae. Sasa kwa nini nisihamie sasa hapa?
Sasa hapo kwenye swala la kuhamia hapo ndo kidogo hapajakaa sawa. Nisikiza nikwambie, unajua hapa mimi nalea mayatima. Sasa kwa sababu nishawatafutia sehemu ya kwenda kukaa, kwa hiyo nikiwahamisha tu, wewe unakuja unahamia hapa, mama unakuja kujipigia mipasi yako.
Mimi nishamwambia kila kitu, lakini ni faza yako. Anajua kila kitu mwanangu, anafanya makusudi tu. Yaani pale inawezekana kaniona mimi niko hapa ndo anafanya fanya mambo yale. Sasa ndo niangalia sasa ndo nini sasa?
Sema na shughuli mwenyewe mchumba pale mwelekeo na
Unakumbuka na nini babako ana tamaa?
Usichelewe sasa.
Nichelewe wapi? Nataka tu nihakikishe wamekula hapa chakula cha usiku, basi mimi nakuja kama kawaida.
Baadaye uje nyumbani.
Eh, ndo hata kibusu. Ukifanya hivyo ndo nakuwa fala wewe.
Mbona hizo
Timua. Timua.
Mchawi sio?
Vipi? Eh?
Kavu sana.
Yule babako kweli, yule babako kabisa kazana na babako yule.
Eh? Sasa nitafanyaje mwana?
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. NAFSI MPYA oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona.